Having been appointed as member of the Vihiga County Board for Persons Living with Disability, office within the County Government of Vihiga,
Office within the county government of Vihiga,
do hereby swear
hereby swear
and confirm that I have read and understood
and confirm that I have read and understood
the provisions of Part 3 and Part 4 of the Public Officers Ethics Act Number 4 of 2003.
Naitwa Aggrey Bielo Musiega, mimi ndio County Attorney wa Vihiga County. Ofisi ya County Attorney ilibuniwa na sheria ya serikali kuu, National Parliament, ambayo inaitwa Office of the County Attorney Act. Wale wafanyakazi wa serikali wote ambao wanaingia kwa serikali, kitu cha kwanza ni kuelezwa maadili ile inatarajiwa wafate wakati wanafanya kazi zao. Na hii maadili inatokana na chapter 6 ya katiba ya Kenya ambayo inaeleza maadili ambayo wafanyakazi wa serikali wale wanaitwa leaders na pia public officers ambayo wanatakana kufuata. Na upande wa public officers kuna sheria ile inaitwa Public Officer Ethics Act, na hiyo sheria ilibuniwa mwaka wa 2003. Wakati hiyo hiyo sheria ilitakana kuongoza wafanyakazi wa serikali wakati huo, ili wanapotekeleza kazi zao tuwe na utaratibu wa kisheria ambayo inatakana uwaongoze. Na wakati wa katiba mpya iliundiwa mwaka wa 2010, chapter 6 hiyo Leadership and Integrity pia ilizaa sheria nyingine ambayo inaitwa Leadership and Integrity Act. Now, hiyo Leadership and Integrity Act tena ina apply, inahusisha tena wafanyakazi wa serikali. Na hiyo Leadership and Integrity Act pamoja na Public Officer Ethics Act iko na vitengo fulani ambavyo vinazungumzia juu ya maadili ya wafanyakazi wa serikali ambayo inatakana itengenezwe. Kwa hivyo hivyo vitengo ndio vinaitwa Code of Ethics and Conduct. Na hiyo vitengo ndio ni maadili ambayo yanaongoza wafanyakazi wa serikali. Ni inakataza wafanyakazi wa serikali kufanya vitendo ambavyo vitaleta aibu. Kwa hiyo wafanyakazi wa serikali wakati wanafanya kazi yao, inatakana wazingatie yayo maadili hata wakiwa kwa shughuli zao za kibinafsi private na tena public, wasihusike kwa vitendo ambavyo vinaweza kuletea serikali aibu. Na leo tu hapa Vihiga leo tumehusika kwa kuapisha wale wanachama wa mabodi, bodi ya persons with disabilities, bodi ya sports management kwa county na bodi ya youth ya kumanage youth affairs in the county. Na kitu cha kwanza tuliwahusisha ni kuwaapisha kutokana na hiyo, kufuatana na hiyo Code of Ethics and Conduct. Tumewaapisha leo, na katika hotuba yangu kama county attorney nimewaonya wakati wanachukua nafasi zao za kuanza kufanya kazi ya kwamba kuna maadili fulani ambayo watafata, na wakikiuka hiyo maadili, kitu cha kwanza kama yale wamefanya ni kinyume cha sheria ambayo inahusisha crime, watashikwa na watashtakiwa. Na kama ni ile makosa ambayo haifikii kiwango ile tunasema criminal offense, sisi tutafuata administrative procedure ambayo itahakikisha kwamba hao watu wameadhibiwa kulingana na sheria. Na kuadhibiwa ambayo iko tu kwa kawaida, kwa sababu kama umeonywa na umeambiwa lazima ujipe wakati unapofanya kazi ya serikali ujiendeleshe kwa njia fulani na uende kinyume chake, basi haitakuwa haja wewe kuendelea kukaa kwa hiyo ofisi ambayo umekuwa teuliwa.
4 of 2003.